Ni aje mwanafamilia na mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo, it's another time, ni muda mwingine ambao sisi tunakuletea zile habari ambazo zimepika ama zimegonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha baadhi ya wachezaji ambao wanajiunga na vilabu vyetu vya Simba na Yanga hapa Tanzania. Wote tunajua kwamba vilabu vyetu vipo kwenye usajili, vinafanya usajili mkubwa sana kuelekea msimu wa 26 27, na kama kawaida Simba na Yanga hawajawahi kupoa kwenye usajili, hawajawahi kupoa kwenye kufanya usajili. Kwa hiyo kuelekea msimu huu ambao kila timu inafanya usajili mkubwa, lakini kila timu inahakikisha kwamba inatafuta mchezaji yule ambaye atakuja kusaidia klabu kwenye msimu unaoanza wa 26 27. Kazi yetu sisi ni kukufikishia zile habari ambazo zimekik, kukufikishia kwamba ni mchezaji gani ambaye kajiunga na klabu fulani. Lakini leo sisi tunakuletea taarifa pendwa ama taarifa ngeni kwako wewe mwana Simba Sports Club, lakini pia mwana michezo. Taarifa njema ni kwamba Feisal Salum Fei Toto amewasili kambini, amejiunga na Simba Sports Club kule nchini Rwanda. E bana, kabla sijaenda kukufahamisha nini kinaendelea ama nini kimetokea baada ya Feisal Salum kujiunga na klabu ya Simba, naomba kwanza usubscribe, lakini pia uturn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu kila tu tunapokuwekea hapa. Yes. E bana, Feisal Salum Abdallah Fei Toto amejiunga na klabu ya Simba ama amejiunga na Simba Sports Club. Wote tunajua, kama hujajua ndo unajua leo, na kufahamisha kwamba Feisal Salum rasmi ni mwana Simba. Lakini pia tunaangazia kwamba Feisal Salum amejiunga na klabu ya Simba, yani ameenda kule nchini Rwanda kujumuika na timu. Tunajua wote kwamba Simba Sports Club wapo kule nchini Rwanda kujiandaa na mashindano ya CECAFA Kagame Cup ambayo yanaendelea kule nchini Rwanda. Kwa hiyo Feisal Salum Abdallah baada ya kutia wino pale Msimbazi ameamua kuifata timu ama kwenda kujiunga na klabu kule nchini Rwanda. Sasa Feisal Salum Abdallah alipofika kule kambini, unaambiwa kule ilikuwa ni furaha tu, kwa sababu Feisal Salum Abdallah ni mchezaji ambaye anapendwa na kila mtu. Yes, kwa maana ni mchezaji ambaye sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mkubwa sana na ni mzawa of course. Kwa hiyo lazima atapendwa na wachezaji, na isitoshe Simba Sports Club ni klabu ambayo ina baadhi ya wachezaji wengi ambao ni waungwana. Kwa hiyo lazima akifika pale kambini, na kutokana kwamba amekuwa akihusishwa kujiunga na klabu hiyo kwa muda mrefu sana, kwa hiyo baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club wamekuwa wameshamuona kama ni mwanafamilia. Kwa hiyo kitendo cha yeye kwenda kujiunga na klabu ama kwenda kujumuika na timu kimewafanya Simba Sports Club ama wachezaji wa Simba kuwa na furaha sana. Unaambiwa ilikuwa ni furaha isiyojieleza, yani ile furaha ambayo haina kifani. Yes, ilikuwa ni furaha ambayo haina kifani. Feisal Salum Abdallah, lakini pia Peter Shalulile mwamba huyu anawasili nchini muda sio mrefu kujiunga na klabu ya Simba. Hatujui kwamba ataenda moja kwa moja kujiunga na klabu kule nchini Rwanda ama atafika kwanza jijini Dar es Salaam, alafu ndio akwae pipa kwenda kule Rwanda au atafanyaje? Tuendelee kuitegea sikio Goja Media, lakini pia tuendelee kufuatilia kila update za Goja Media tupate kilicho bora. Sisi kazi yetu ni kukupa kilicho bora, na wewe usiondoke mahala hapa, kwa maana utapata kile ambacho unakitaka. Bwana, Simba Sports Club wamekamilisha usajili huo wa Feisal Salum Abdallah, lakini pia usajili wa Peter Shalulile, lakini ni usajili ambao bado unafichwa fichwa, kwa maana hawa ni wachezaji ambao pengine watani wao wa jadi Young Africans walikuwa wanatamani sana kunasa saini zao, ukizingatia kwamba Simba na Yanga ni vilabu ambavyo havijawahi kupoa inapofika swala la usajili, ni vilabu ambavyo vinafanyiana ushenzi. Inapofika swala la usajili, hivi vilabu havijawahi kutakiana mema hata kidogo, japo kunakuwa na ufrendi unaendelea, lakini kwenye swala la usajili hivi vilabu huwa vinageuka kuwa maadui kabisa. Kwa hiyo Simba Sports Club bado wanafanya siri, lakini mimi ndo nakujulisha na kusanua kwamba tayari Feisal Salum Abdallah yuko Msimbazi na ashajiunga na timu kule nchini Rwanda.
Lakini pia Peter Shalulile ashajiunga tayari, ashamwaga wino Msimbazi. Kwa hiyo tutegemee kuona mengi makubwa, tutegemee kuona msimu bora, kwa maana kila timu imejipanga. Young Africans pia wao hawajajiacha kinyonge. Young Africans pia wamejipanga kinomanoma. Nitakuletea update za usajili kuhusu klabu ya Young. Endelea kuitegea sikio Goja Media, endelea kufuatilia kila update moja moja ambayo tunakuwekea mahali hapa. Utapata kilicho bora, utapata taarifa zote kuhusu usajili, aidha ni mwana Simba ama mwananchi, utapata kile ambacho unastahili kupata. Yes, usiondoke, endelea kuitegea sikio channel yetu ya Goja Media, lakini pia subscribe ili uwe mwanafamilia kabisa na uweze kupata kila update tunayokuwekea mahali hapa. Yes, we love you.